Tuko huku tena. Na kule wao wanafanya conference, mikusanyiko ya makanisa mbalimbali, harambee, kwaya nyingi zinaitwa kwa ajili ya kuhudumu. Kwa hiyo mnapokuwa pale, wahubiri wanaitwa, kwaya mbalimbali zinaitwa, Shinyanga AIC, wapi Geita AIC, Bukoba AIC, sehemu mbalimbali, na wanakuwa pale kwa muda wa wiki moja, wanakuwa pale. Sasa kusanyiko hilo wanapokuwepo pale, wanashindana kucheza, kuimba kwaya. Yaani wakipewa tangazo watajiandaa, hujapata kuona. Haleluya! Na mambo machafu sana yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo kwenye conference ile wanapokuwepo, unakuta kongamano linaanza. Kongamano linapoanza, watu kwaya fulani wao wanaanza na kwaya kwanza. Imeanza mchana, kwaya fulani inaimba, watu wamejazanika, hujapata kuona, kwa sababu ile conference ni ya watu mbalimbali. Mtu kutoka Chanika amekuja kwenye conference, mtu kutoka Kariakoo amekuja, kutoka wapi amekuja. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa watu mkubwa. Sasa kwaya zikianza kuimba, watu wanajaa namna hii, hata walevi utawaona wanakuja kusikiliza kwaya. Kulikuwa na kwaya ya Kambarage Shinyanga, ile ilitamba sana kipindi hichi, nayo ilikuwa inakuja kule. Wakianza kuimba, inatoka kwaya hii inakuja kwaya hii, inatoka kwaya hii inakuja kwaya hii, inatoka kwaya hii inaingia kwaya hii. Wakishamaliza sasa ni wakati wa neno la Mungu. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Watu utaona huyo, utaona mtu amekaa kule anakula mua. Yaani hapabaki na mtu. Yaani wanabaki tu wazee wale waliojichokea, wale wazee ndio wanasikiliza nini? Neno. Lakini wale wengine hawapo. Lakini hebu ita sasa kwaya, tunaita kwaya ya Songea, watu watakimbia. Sikwambii hadithi, sikwambii hadithi, ni halisia, kwa sababu na mimi ndio nilikuwa mojawapo kabisa kwenda kuangalia kwaya, eti akisimama mhubiri sipo, lakini nisikie sasa kwaya fulani inasimama, umati wa watu unajaa. Kwa hiyo tumekulia kwenye mazingira yale ya wazazi wangu, tumekulia namna hiyo. Baadaye mimi nikatoka nikaenda kulelewa na bibi kule Kahama Shinyanga huko, nikakuwa kule. Sasa nikawaacha wazee huko, hata dini sasa wakaacha kabisa. Baadaye nikapata neema ya kuja Morogoro, tukakutana tena pale. Habari ya kwenda kanisani haipo, lakini mimi Mungu pamoja na kaka yangu, yupo kaka yangu ambaye aliniachia ziwa, alianza yeye na mimi nikafuata. Tulipoingia kwenye wokovu, tukaanza kuambia na mchungaji akaanza kuwatembelea. Baadaye mama akaanza kwenda, mzee hataki kabisa, hataki kabisa, lakini tukasema haina shida, haina tatizo. Baadaye tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Baadaye mimi nikapata neema ya kuja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam nikakoleza moto sasa. Nikakoleza moto, nikajua maana ya wokovu ni nini. Nikaanza kumpigia kakangu simu, bwana, tunataka wazazi, baba aokoke. Aokoke na wake zake wawili, ndio. Yaani itajulikana huko mbele ya safari. Aokoke nao wote, aanze kwenda nao kanisani. Wawili, bwana, wewe twende mbele za Bwana. Tukawa tunaomba, na mimi napata muda nazungumza nao kwenye simu, nawaambia mzee alikuwa ameweka tumaini kwa waganga wa kienyeji kabisa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, tulipoendelea kumsihi Mungu, nilikuwa naiombea sana familia yetu. Nikasikia kaka yangu akanipigia simu akaniambia, bwana, una habari eh? Baba yetu ameokoka bwana. Nikasema kabisa kabisa. Nikasema haleluya. Nikasema maombi yamejibiwa kabisa. Nikasema ameokoka eh. Nikawasiliana naye, nikaanza kumtia moyo, na yeye ananipa na mistari yetu.
Mzee akaanza na kunipa ile mistari, nikasema Nikasema sawa sawa. Ananipa mistari mzee. Na mistari anavyonipa, ananipa Waefeso 6. Waheshimu wazazi wako. Nikasema mzee nakuheshimu. Nakuheshimu. Kwa hiyo yaani nikifanya tu kitu fulani ambacho mzee hakielewi, ananipeleka kwenye Waefeso 6. Alipookoka hapo. Waheshimu wazazi wako na ndio na mama yako sijui nini na nipate nini. Nikasema haina shida. Haina shida. Lakini umeokoka. Kwa hiyo wakaendelea na wakaanza kusali wote wawili na wake zake. Mama yangu na mama mdogo wakaanza kwenda kanisani. Wakaanza kwenda hivyo hivyo wawili. Mzee anatangulizana nao, anaenda nao yani kanisani. Wote wawili. Wala hakuona aibu. Nikamwambia mzee, wewe wala usiwe na wasiwasi. Kila wewe siku ya kufa, unajua kabisa kuna siku ya kufa na kuondoka hapa duniani. Na kila mtu ujue ataubeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo utakapoondoka duniani, hawa wake zako utawaachia mzigo wao na wewe jiokoe mwenyewe. Usiogope kwamba eti watu watanionaje sasa na wake wawili na ninaenda kwenye makanisa ya kirokole ya Kipentekoste. Afadhali ningeenda Katoliki. Nikamwambia mzee, nenda nao hivyo hivyo. Mungu atajua atakachokifanya. Haleluya. Kweli mzee akaanza kwenda kabisa. Akaanza kwenda nao, anaenda nao kanisani. Tukaanza kuwatia moyo, kama natia hata mama zangu, jamani, wala mzee ana wasiwasi. Na mzee sasa alipowaoa, aliwaweka uwanja mmoja. Uwanja mmoja. Baadaye akawatenganisha, lakini tulifukuza tena kuna kijiji kimoja tulikuwa tunakaa. Tulipohamia mahali tena akawakutanisha tena pale. Kwa hiyo anapika, mimi nimelelewa kwenye familia hizo za wanawake hawa wawili. Mama yangu anapika ugali, mama yangu ndio anapika ugali. Tunakutana nao pale sasa kwenye center. Kwa mama mdogo analeta ugali na mama yangu analeta ugali, tunakutana nao pale. Sasa mzee sasa akifululiza kumega ugali kwa mama mdogo, mama mkubwa shughuli ipo. Si mambo story. Yaani kazi anayo. Kwa nini kwangu umegi ugali? Ina maana wa kwangu ni mbaya sana au hujaiva au mboga yangu sijaunga vizuri. Ugomvi unaanza hapa. Tulikuwa tunasuluhisha kweli, na umri wangu ulikuwa mdogo kabisa. Lakini tukiona mzozo umeanza, mbio mbio kwa bibi. Tunaenda kuwaita wazee mambo, jamani, kule nyumbani kumeumana. Hapa kaliki. Kuna wakati tulikuwa tunakula ugali sebuleni. Narudi kwenye somo, siku hii niko vizuri. Tulikuwa tunakula ugali sebuleni. Tulipokuwa pale sebuleni, sijui kitu gani, tumemaliza kula ugali, mzee hakuwepo. Baadaye tukala ugali tukamaliza. Baadaye bwana ikaanza mzozo wa kisu. Kwamba hivi kisu mama fulani, kisu fulani sikiona. Labda mwanao alikichukua akasema, sasa mwanangu amekichukua saa ngapi? Mwanangu alichukua kisu. Wakaanza mzozo. Bwana umekichukua bwana sijui nini na nini. Nakwambia tukaanza kuumana pale. Ngumi. Mama mkubwa na mama mdogo, mama yangu akunizaa na mama mdogo. Purukushani mle ndani, alafu mlango ukabana. Hatuna la kufanya, mzee hayupo, tuko wenyewe na mimi ndio nilikuwa na akili fulani, wenzangu ndio walikuwa wadogo sana. Mama yangu mzazi kabisa. Sina hata jinsi ya kwenda kumnyanyua yule mama mdogo, naye ni giant. Nilikuwa giant kweli kweli. Nilikuwa giant kweli kweli. Alafu mama yangu alikuwa mwenye mdogo kama yule yule. Kwa hiyo wakalazana pale.
Kapita dirishani pa mbio kwa baba, ilikuwa sio mbali, kwenda kuambia, kukuta huku mambo yanaendelea. Kwa nimeishi kwenye familia namna hiyo, lakini nilipopata neema ya kumjua Mungu nikawa nasema, kwa nini kama mimi nimemjua Mungu, mzazi wangu kwa nini asiokoke? Na amepitia mambo mazito, alikuwa ni mvutaji sigara mzuri sana. Kuna madude fulani wanaita yale maneno. Babu aliniambia siku ile ya kuweka hapa, yaani ni kijiti, alafu liko namna hii hapa. Kiko anajaza tumbaku hapa, alafu lina mfereji analiweka hapa.
Ile ni ya watu staff. Kiko kila kipiga hivi, wazee wenye heshima ndio wanavuta na
Aha, mzee sijui alilitoa wapi ile. Na alikuwa ni kijana. Mzee alilitoa wapi? Alikuwa analipiga hapa. Anawasha kiberiti, anaweka tumbaku, anahakikisha imekolea nini ile tumbaku. Anakuwa nalo pale, utakuta amekaa mahali. Mvuruge uone. Mvuruge uone. Alikuwa anatoka nayo, akitoka nayo, akibana kwenda chooni, anaondoka nayo. Anapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye akaacha. Mimi nilipoachana naye, nilipokutana naye akawa ameacha. Lakini kuna mambo fulani ambayo alikuwa anamsumbua sana. Kwa hiyo nilipopata neema ya kumjua Mungu, nikawa nasema yatosha. Mungu umenipa neema hii katika familia, katika ukoo, lazima na hao wamjue Mungu. Kwa nikaanza kusema nao, tukaanza maombi. Napoingia kwenye maombi, na mwingine nafunga, yani naomba, namwambia Mungu, namleta baba yangu mzazi, umbadilishe, umgeuze apate kukujua wewe. Hageuki. Sikukata tamaa, nikaendelea. Lakini baadaye nikapigiwa simu, bwana baba ameokoka na anaenda kanisani na mama zetu wanaenda kanisani. Akasema basi sawa. Kwa hiyo mzee ameendelea hivyo, tumeendelea hivyo, ameendelea hivyo. Mimi nipo huko Dar es Salaam. Lakini baadaye mamangu mzazi akafariki, akabaki sasa na yule mke mdogo. Kwa namshukuru Mungu, mama alimshika Yesu, na nilikuwa nahakikisha namfundisha kweli kweli, yaani nikimpigia simu hata lisaa hata nikamaliza, namweka vizuri. Mara nakwambia bwana, baba yako bwana ameokoka, lakini namwambia mama, usiwe na wasiwasi, baba atakaa vizuri na imani kabisa. Wewe mtafute Mungu, soma neno, omba, mambo yatafanikiwa. Kwa hiyo mama wakasimama vizuri na walielewana vizuri mno. Maana yule mke aliyekuwa anapigana kwanza waliachana, ndio akaja kuoa mke mwingine tena. Huyu angalau alikuwa hana matatizo, yeye alikuwa sawa. Kwa hiyo baadaye mama yangu akafariki, wakabaki sasa na mama mdogo, mpaka sasa hivi wako naye na wamezaa watoto na wanaendelea. Baba sasa hivi ni mzee wa kanisa kanisani. Haleluya. Ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa kama wazee wangu hapa. Ni mzee wa kanisa anamtumikia Mungu. Tena sasa ukimpigia yuko ananifundisha na mimi kabisa. Mwanangu, usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Tena kwa Dar es Salaam nasikia kuna mambo mengi. Usimwache Mungu. Simama na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Esther akakubali kuingia kwa mfalme Ahasuero kwa ajili ya kuwaweka vizuri hata wengine, ile jamii ambayo ndugu zake ambao walikuwa wako nje ya mfalme. Kwa hiyo akauliza alipofika kwa mfalme kwamba Bwana, unataka kitu gani? Unataka nini utendewe? Maneno ya Esther ni haya. Mstari wa 3, mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya mfalme. Haleluya! Piga Yesu makofi kwa jambo hili. Pigia Mungu makofi.
Ndani yake kwamba Bwana, mimi sio ufalme. Sio ufalme, yaani ufalme wala usiwe na mawazo hayo.
Sitaki ufalme wako.
Sitaki ufalme wako, mimi nina ajenda yangu. Nina ajenda yangu. Kuna mtu anataka atundikwe mahali. Yaani kuna mtu anataka atundikwe mahali na hatutakubali. Na wewe yule mtu au kitu kinachokutesa kinatundikwa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kinatundikwa leo kwa jina la Yesu. Hamani leo anatundikwa kwa jina la Yesu. Utatoka ukiwa vizuri. Basi mstari wa 4, Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani. Anamtaja na nani? Na Hamani. Lakini mfalme hajui kinachoendelea. Hajui ule mzozo unaoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine mchungaji hayajui, baba yako hayajui, unayajua wewe. Mwendee Mungu. Haleluya. Mwendee Mungu. Mfalme hayajui mambo. Lakini Esta ana ajenda, anasema Bwana, mimi wala sio swala la mfalme, wala sio swala la nini, ni swala lingine. Mstari wa 4 anasema Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Jamani, umpigie Yesu makofi. Anamwambia hivi, yani ni kushangaa sana. Yaani Esta andae karamu, alafu nije mimi na Hamani
Je, kwenye karamu
kwenye karamu. Kwenye karamu ile watoto wanafikiri karamu za kuandikia.
tafrija
Ni tamthilia kama sherehe, sio?
kocho kocho.
Vitu vizuri vinawekwa pale. Sasa anasema Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani. Usije peke yako, njoo na Hamani kwenye karamu utakayoiandalia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta na kikombe chako kimefanya nini? Kimefurika. Bwana ameandaa meza mbele ya adui zako na hawatakufanya chochote. Anasema basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta, pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme na akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayoandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Hamani akafurahia sana. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Hamani akaanzisha zozo tena. Zozo likaanza pale, ndo akaenda akaandaa njama kwa kufupisha, akaandaa njama ili ipigwe mbiu wa msujudu Hamani. Lakini ile mbiu ilipopigwa, watu wote wakasujudu kwa Hamani, lakini Mordekai hakufanya hivyo. Ndio akaanza kumchukia kweli kweli. Baadaye wakamletea taarifa na taarifa zikamfikia mfalme. Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa yanawahusu Wayahudi wote. Zozo uliibukia hapo. Lakini kuna mambo ambayo kuna watu walikuwa walinzi wa mfalme, waliunda njama kwenda kumuua mfalme Ahasuero, na Mordekai akasikia. Mordekai aliposikia alipeleka habari kwa mfalme. Sasa habari hizi alipozipeleka nani Hamani kwa mfalme, Hamani akasema kwamba waitwe wote hao, na walivyoitwa akasema kuna jambo akaliuliza kwamba bwana, kuna mambo fulani yalikuwa.
Lakini kuna mtu mmoja ametoa taarifa. Sasa siku moja akauliza mfalme, akasema hivi mtu gani ambaye mtu atatendewa nini mtu ambaye anaupendeza moyo wa mfalme? Ndio akaanza kusema, akauliza Haman, akaanza kuambia kwamba bwana apewe hiki, apewe hiki, apewe hiki. Kwa hiyo vitu vyote viliendelea namna hiyo, kufupisha story. Lakini baadaye Hamani akaunda njama ya kumuua Mordekai, na ili akatengeneza na mtu, akashauriana na mkewe, wakatengeneza mti wa kumtundika Haman, wa kumtundika Mordekai. Lakini mambo yakageuka, badala ya kutundikwa Mordekai akatundikwa Haman kwenye ule ule mti ambao alikuwa ameuchonga mwenyewe. Yaani ule mti ambao alitengeneza mwenyewe ukawa kitanzi kwake. Njama za adui alizozipanga juu ya maisha yake zitampata yeye mwenyewe na familia yake kwa jina la Yesu. Mashimo aliyoyachimba adui kwa ajili ya kukuangamiza wewe, kwa ajili ya kukuondoa wewe, atazama yeye mwenyewe na watoto wake na jamaa zake wote kwa jina la Yesu. Kwa mipango yao yote ambayo ameiandaa kwa ajili yako haitafanikiwa. Mordekai akatengeneza mti Haman ili siku ya siku atundikwe Mordekai kwenye ule mti. Lakini cha kushangaza kilichotokea, Mordekai akamtundika Haman kwenye ule mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi huwa yanageuza vitu, huwa yanageuza vitu, yanabadilisha mitazamo, yanakufanya kuwa vizuri na kuwa imara. Haleluya! Nani ambaye angejua kwamba Esther angepata ujasiri wa kwenda kwa mfalme? Lakini baada ya maombi ujasiri ukamvaa, nguvu na uhodari ukamvaa ndani yake. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo vinavyoelezea maombi ya kufunga na kuomba yalivyo na muhimu sana, na unapoyaingia kwa uaminifu, kwa kunyenyekea mbele za Bwana, matokeo makubwa sana yanatokea kwenye maisha yako. Hata kama kuna tatizo zito kiasi gani, hata kama kuna mapungufu kiasi gani, yataondoka, maana umejidhihiri mbele za Bwana. Na hata kama unaona kwenye maisha ya wokovu kuna vitu ambavyo yaani huvielewi, unatamani kuacha umbea, huwezi yani. Unatamani kuacha uongo, huwezi. Mambo mengi yanakusonga. Paulo anasema kwamba lile nilipendalo kulifanya silipendi kulitenda, lakini lile nisilolitaka kulifanya ndilo ninalolitenda. Ni kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yangu. Kwa unaweza, kuna mambo ambayo unaweza ukawa unayapitia na umeokoka kabisa, ukasema kwamba hivi mimi mbona sibadiliki, najizuia kabisa nisiwe muongo, lakini unakuta unakuwa muongo tu. Yaani unadanganya danganya tu kwamba jamani, ukipigiwa simu upo Tazara, unamwambia bwana, naingia Mlandizi hapa, naingia Mlandizi hapa. Upo kwenye basi hapo unapigiwa simu, naingia Mlandizi, na umeokoka. Kuna jamaa mmoja kwenye basi nilikuwa nasafiri, yule jamaa akapigiwa simu. Alipopigiwa simu, na tulikuwa sijui maeneo gani yale. Alipopigiwa simu akasema, bwana, yani nipo karibu, yani nipo karibu kufika, nipo maeneo fulani hivi, yani tuko Banana. Yeye anasema nipo wapi? Bado nipo wapi? Kuna kituo huko nyuma. Wakati unaona kabisa kwamba yupo Banana. Kuna wewe unaona kwamba kuna hata uaminifu ndani yako unatoweka kabisa, unakuta hamna uaminifu. Lakini nataka mimi uongo huu nitaacha lini? Huu umbea nitaacha lini Yaani hakiwezekaniki. Kwa vitu vya namna hiyo ni vya kujitiri mbele za Mungu. Ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Bwana atakutengeneza. Takataka zote hizo Bwana ataziondoa, utakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani vitu vyote unapoingia kwenye maombi ya kufunga, yaani unadhoofisha zile takataka zote. Haijalishi ulikuwa na tamaa ya mwili, haijalishi ulikuwa na masengenyo, haijalishi ulikuwa na kiburi, ulikuwa sio mwaminifu, ulikuwa mkaidi, mambo yote hayo yataondoka kabisa, yatatoweka. Kwa kadri tulivyofanya kambi ya maombi, tumekuwa waaminifu kwa Mungu, tumejitoa kwa Mungu kwa ajili ya kufunga maombi ya siku 7. Nataka nikutangazie kwamba hujapoteza kitu. Hujapoteza kitu. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Wewe amini tu. Haijalishi ni mabaya gani yaliyokuwa yamepangwa juu yako, hayatatokea kabisa. Na kama unaona kuna vitisho vinatokea, usihangaike navyo. Wewe sema nimeshamaliza biashara, mimi nina kitu ambacho nimeshakipata tayari. Biblia inasema Danieli alipotia tu nia ya kufunga, majibu akayapata. Kwa hiyo majibu yako tayari yalishafika. Ni kutokutembea tu kwenye mashaka mashaka. Kikubwa ni kuamini na kutembea katika msimamo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni baadhi ya maandiko ambayo nilikuwa nakuonyesha. Lakini hata Agano Jipya kuna baadhi ya maandiko ambayo yanaelezea kufunga. Lakini kwa neema ya Mungu tutaendelea na siku nyingine kuendelea kujifundisha jambo hili. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana. Mshike mkono mwenzako, mwambie umeelewa? Umeelewa? Naona na meno sasa hivi. Meno nayaona meno sasa. Watu sasa hivi naona meno sasa. Saa ya matumaini. Saa ya matumaini. Inawezekana wengine walikuwa wanasema hivi, huyu hamalizi. Huyu hamalizi na kufunga kwake. Hajui kwamba sisi hapa ni hatari. Haleluya. Kwa ninatarajia mabadiliko makubwa kwa wewe baba na wewe mama na wewe kijana. Haleluya. Mungu anatarajia mabadiliko makubwa kwa maombi haya uliyoyafanya katika wiki hii nzima. Haleluya. Naamini mabadiliko yatatokea na uko ushindi ambao umeutwaa na Mungu ameachilia kitu ndani yako, kama ni kiu ya neno la Mungu, kiu ya maombi, kiu ya ibada, kiu ya kufanya kazi ya Mungu itakuwa imeumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Saba sio mchezo. Saba sio mchezo. Kuna mtu mmoja, namalizia sasa. Namalizia, nishamaliza. Usifikiri kama kuna mtu mmoja nilitoka nyumbani, nilipotoka mahali hapa asubuhi. Nilipotoka hapa asubuhi, nimetoka kwenye kambi hapa. Ninaelekea nyumbani, nilipofika nyumbani. Ngoja niondoe maji, naweza wanisikie. Nilipofika nyumbani pale, na mtu mmoja alikuwa amekuja kuchota maji pale. Sasa nimefungua ofisi yangu pale, nauza, nafanya biashara. Sasa akaniambia, wewe hujaenda hapa kanisani? Nikamwambia, akaniambia hivi, ina maana mna zamu. Mna zamu, wengine wanaenda asubuhi, wengine usiku. Nikamwambia nimetoka hapo, lakini baadaye nitarudi tena. Akasema lakini hatulali. Akaniambia kabisa kwamba jamani, mnatusumbua hatulali. Nikamwambia si ndio vizuri wachawi hawaruki. Yaani sasa hivi ndio vizuri wachawi hawaruki. Anga limetulia. Akasema hawa, akabeba najua mimi.
Kumradhi kwa sababu ya maombi. Kumradhi kwa sababu ya kazi na vitu. Nikasema tumetikisa mambo. Haleluya. Tumetikisa vitu. Na kuna mwingine tena kaja kununua viazi pale. Nikamkaribisha kanisani, akasema, kanisa hilo lina nguvu, mimi siwezi kuja. Pigia Yesu makofi makubwa. Pigia makofi Jehova aliye hai. Rakapasakatakashaka. Elia baba sakara baba seketeka. Raboshakataka. Siwezi kuja hapo, pana nguvu kubwa. Nikagundua huyu ni mchawi. Yaani wala sikuhangaika naye. Wala sikuhangaika naye, nikajua hapa anataka aende yale kwenye yale maombi yale ya ukitoka na vitu unarudi na vitu. Haleluya. Yaani anataka yale unatoka na vitu, ukiingia na vitu unarudi na vitu. Lakini hapa tunakuruhusu uje na uchawi wako. Tunakuruhusu uje na magonjwa yako. Tunakuruhusu uje na kila kitu. Lakini si ruhusa kutoka navyo. Yaani sio ruhusa. Sio ruhusa kutoka navyo yani. Yaani ukiingia una uchawi hapa. Ukiingia na mambo ya uganga wa kienyeji hapa. Tunaruhusu kabisa. Ingieni. Ingieni. Karibu. Lakini kitendo cha kutoka, hutoki nayo. Hutoki nayo. Kwa kama unapenda uchawi usiingie hapa. Kama unapenda uchawi usiingie hapa kwa sababu utatoka nao. Utakuwa umeshafilisika. Kwa nini sasa ufilisike? Haleluya. Haleluya jamani. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Aye anatoa wito kwamba jamani, wenye mizigo ya aina yoyote mje, mje. Wenye nira mliofungwa, sijui mmefanya nini, mnaozini, mnaofanya nini, mje hapa, nitawatengeneza. Tamaa ya uzinzi itatoka, utakuwa uko vizuri. Uongo utatoka, utakuwa mkweli. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Uje na madubila yako yote, si lazima kutoka nayo hapa. Yaani unayaacha hapa, unakuwa unatoka ukiwa kiumbe kipya. Ya kale unayaacha hapa, unatoka ukiwa mpya. Simama kwa miguu yako
Wamesimama, wameambiwa msimame sasa.
jamani, au niendelee jamani?
Wasiposimama
Pokea sifa Jehova, pokea sifa Adonai, pokea sifa Jehova Nisi. Elohim, pokea sifa. Niko ambaye niko ndio jina lako. Bwana wa majeshi ndio jina lako. Roho Mtakatifu, ninakuheshimu, ninakusujudu, ninakuinua, ninasema asante sana. Maneno haya ya Bwana umezungumza na sisi, umezungumza na sisi, umezungumza na sisi, na tunakushukuru Bwana kwa sababu umeachilia kitu kipya ndani yetu. Umeachilia mambo makubwa kwa mama huyu, umeachilia mambo makubwa kwa huyu kijana na baba huyu pamoja na mtoto huyu. Kukaa kwetu hapa si bure, kukaa kwetu hapa Bwana si kwa hasara. Mtumishi wako Paulo anasema hatupigi ngumi hewani, hatujafanya kitu cha hasara Bwana. Nasi kwa imani tunaamini ya kwamba Bwana, tulivyoingia yote tuliyoingia nayo tunayaacha hapa, tunatoka tukiwa tumeibuka videdea, tunaibuka kwa namna ya tofauti, tunaibuka tukiwa vizuri. Mambo ambayo Bwana ambayo yalikuwa yanatarajia kuyafanya, Baba umeyafanya na umeyatenda kabisa. Baba, ninakuheshimu na kushukuru sana kwa neema hii uliyonipa mchana wa leo. Nami nanyenyekea mbele za uso wako Roho Mtakatifu, maana si mimi ninayeishi, bali Kristo uhai ndani yangu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana. Asante kwa ajili ya baba yangu askofu pamoja na mama askofu. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Asante Bwana kwa ajili yao. Baba, nakushukuru kwao kwa damu ya Yesu.
Amini Bwana,